Ndugu zangu Morogoro, swala la maji. Ndugu zangu, mnajua nilirejeshwa juzi, nimeanza mikutano hata siku 10 sina. Nimeshakwenda Mkundi, Kihonda, Lukobe, Kingolwira, Kigurunyembe, Chamwino, Kichangani, Uwanja wa Taifa, kote wanalia shida ya maji. Ndugu zangu, kuna gari nimepishana nayo, nilikuwa kidogo tu ningeikamata. Eti naambiwa MORUWASA wanakwenda kuuza maji kule Mkundi, gurudoza moja 120,000. Nikawauliza wanachota wapi haya maji, wakaniambia kwenye ofisi za MORUWASA. Yaani maji ya kuuza kwenye magurudoza, nimeambiwa kwa siku yako kati ya 20 30 yako pale yamefoleni, yanajaza maji kwenda kuuza huko Mkundi na Kihonda na kwingineko. MORUWASA imegeuka kuwa sehemu ya biashara. Haya maji wanaojaza kwenye magurudoza, kwa nini wasiyapampu yakaenda Kihonda na Kikundi kule watu wakapata maji? Ndugu zangu, nilikwenda pale MORUWASA nikaenda kuyashuhudia magurudoza yakijaza maji. Kingine nikashangaza, nikawakuta wanajenga gorofa. Uongo kweli ndugu zangu? Unaenda kujenga gorofa la bilioni 10 wakati watu wa Lukobe na Mkundi wamewekewa koki za maji, maji yasiyotoka zaidi ya miaka 5. Kila asubuhi mtu anajaribu kufungua, upepo unaingia, mita inasoma, hajapata maji anafunga, mita inasoma. Mnaenda kulipa upepo unaopita kwenye koki, haitawezekana ndugu zangu. Nipeni kazi ni moja tu. Mnayaona maji yaliyoko Dar es Salaam yanatoka Morogoro. Mungu ametujalia sana Morogoro kuwa na mito mingi. Jimbo hili la Morogoro pekee lina mito 52 isiyokauka kuanzia Januari mpaka Disemba. Yale maji mnayoona pale mto wa Miruvu yale yanatoka kwenye milima yetu hii. Maji mnayoona haya hapa Shani tu hapa, nyinyi si mnapita Shani hapa kila siku. Haya maji si mnayoona yanakwenda yanaingia Ngerengere, yanakwenda mpaka baharini huko. Haya maji yanamwagilia mchicha, haya maji yanaosha magari. Hivi MORUWASA inashindwa nini kwenda kukinga haya maji, wananchi wakapata maji? Wanashindwa nini? Wanafikiria Mindu tu, maji yanaenda Dar es Salaam kupitia mito. Nipeni haki ya Mungu, mkinipa tarehe 28, tarehe 29 nitawaagiza ndugu zangu, mwenye mabati, mwenye mifuko ya sandarusi, tuijaze michanga, tukazuie yale maji ya mto wa Miruvu yanayokwenda Dar es Salaam, tuhakikishe yanakuja Morogoro tupate maji. Basi anaambiwa maji yako Morogoro, wenye Morogoro yao wamezuia maji yao.
Hapo mama umeongea.
Ndugu zangu, inawezekana. Hatuhitaji akili ya kurusha roketi eti kupata maji Morogoro, haiwezekani. Hatuhitaji kuchimba maji ya visima Morogoro, tunadrili maji kutoka chini. Mungu ametupa neema ya maji, haiwezekani. Leo Dodoma maji, wana maji ya kutosha, japo ni ya chumvi kwa sababu wanachimba chini. Hakuna shida ya maji Dodoma, japo ni jangwa. Sisi na neema yote hii, unakaa nyumbani huna maji, unapita Shani, unaenda hospitali unapishana na maji, haiwezekani ndugu zangu. Twendeni mkanipe, nikahakikishe tutatumia mbinu tutakazozitumia tumalize tatizo la maji. Ndugu zangu ambao mmekaa Morogoro miaka ya 80, mnafahamu Morogoro ilivyokuwa inapendeza. Ukikutana na mtu wa Morogoro Dar es Salaam, unamjua huyu mtu ni wa Morogoro. Amevaa viatu vizuri vya Morogoro, ana kanga nzuri ya Morogoro, mkanda mzuri wa Morogoro, mafuta ya kula Asante Mopro Morogoro, ndugu zangu sabuni Morogoro, maturubai Morogoro. Ndugu zangu, kila kitu kilikuwa ni neema Morogoro. Mwalimu Nyerere alitupendelea sana sana sana. Leo mkawa Mnaona viwanda vya tumbaku, kwani tunalima tumbaku Morogoro? Ulikuwa ni upendeleo wa aina yake. Alikuwa na makusudi mazito na watu wa Morogoro. Alikuwa anaipenda Morogoro kuliko mnavyofikiria. Kwani viwanda wangeshindwa kujenga Pwani? Havijaenda Pwani, vilikuja Morogoro. Mwalimu alikuwa anaipenda Morogoro kwa sababu Morogoro ilikuwa ina neema, kwamba ukiweka viwanda Morogoro kuna maji ya kutosha. Ukiweka viwanda Morogoro ni ndio njia panda wanaotoka Mbeya, wanaotoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam, makutano ni Morogoro. Ndugu zangu, viwanda vilikuwa vinafanya kazi. Ilikuwa ukipita kwenye kila nyumba unawakuta vikongwe na wazee. Kiwanda kimoja tu cha tumbaku kilikuwa kinaajiri watu 5,000. Mimi nilifanya hesabu ya viwanda vile 12 vyote vilivyokufa. Tulikuwa tunaajiri watu walikuwa wanaajiriwa kwenye viwanda zaidi ya watu 40,000. Hawa watu 40,000 ndugu zangu ni wafanyakazi wa viwanda ambao kupitia kiwanda walikuwa wanatoa neema kwa familia zao. Nikiwa mbunge, aliyeua viwanda hivi haki ya Mungu atakiona, kwa sababu tutakwenda kufukua mikataba yote ambayo alipitia. Kama alienda kukopa kwa ajili ya kiwanda akafanya matumizi mengine, wanasheria wahangaike naye. Tutakwenda kuwaambia tunataka viwanda basi.